Na tarafa ya Gairo tuwe na shule 5 za high school. Ningetamani sana kufikia mwaka 2050 ili tusikipoteze kizazi kingine pale. Lakini ningetamani kufikia mwaka 2050 siwepo shule ya msingi na sekondari ambayo itakuwa haiwa accommodate walimu wote kwenye hayo maeneo. Lakini ningetamani mwaka 2050 utengenezwe mtaala mzuri wa elimu ya dini, tuanze kuwafundisha maadili yani mzuri, ili watoto wetu wasije wakajipoteza na kujichanganya kupata matango mwitu, mwisho wa siku tukapata kizazi chenye changamoto ya aina fulani. Lakini ningetamani pia kufikia mwaka 2050 asiwepo mwanafunzi hapa Gairo kwetu anayekaa chini. Ningetamani sana mwaka 2050 asiwepo mwanafunzi anayekaa chini. Kwa sekta ya afya, vituo vya afya tunavyo vinne vitatu. Ningetamani sana kufikia mwaka 2050 tarafa ya Nongwe at least tuna vituo viwili vya afya. Tarafa ya Gairo tuna vituo vya afya 5. Ingetusaidia sana kama tutapata fedha tunaweza tukajenga vituo vingi, lakini ningetamani tusiwe na vituo vinavyopungua 5 kwenye tarafa ya Gairo. Hata hivyo pia ningetamani sana kwenye vijiji vyote vya wilaya yetu tuwe na zahanati. Kwenye vijiji vyote vya wilaya yetu tuwe na zahanati. Ningetamani sana hiyo ni kwenye sekta ya afya. Kwenye sekta ya barabara kwa ujumla wake kwenye taifa zima, ningetamani kwa taifa kila tunapounganika makao makuu ya wilaya na wilaya iwepo barabara ya lami. Kwenye makao makuu ya kata, kutoka kata moja hadi kata nyingine, ningetamani kama sio lami basi walau tuwe na barabara za changarawe kila makao makuu ya kata, kutoka kata moja hadi kata nyingine. Kwenye sekta tena ya miundombinu hiyo hiyo na sekta ya barabara, ningetamani vitongoji vyote tuwe na barabara za changarawe mwaka 2025. Lakini pia kwenye sekta ya ardhi, ningetamani kufikia mwaka 2025 wilaya yetu yote ya Gairo tuwe na mpango bora wa matumizi ya ardhi. Kama sio Gairo tu, katika taifa zima kwa ujumla, wilaya zote basi, kila wilaya serikali itengeneze mpango bora wa matumizi ya ardhi ili kuepuka migogoro isiyokuwa na lazima. Kila mwananchi awe na hati, tuweze kukopesheka na mambo ya jinsia hiyo. Na la mwisho kwenye sekta ya maji, kama tunavyofahamu maji ni uhai. Ningetamani sana kufikia mwaka 2025 kila kijiji kiwe kina maji safi na salama. La mwisho kwenye eneo la kilimo, kama tunavyofahamu kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Sasa ningetamani kufikia mwaka 2050 nusu ya wakulima waondokane na kilimo cha jembe la mkono. Yaani nusu ya wakulima wa Tanzania waondokane na kilimo cha jembe la mkono, asitende kwenye kilimo ambacho kinatumia miundombinu bora na rafiki zaidi. Na la mwisho kwenye sekta ya kilimo, ningetamani sisi kama Gairo hapa sasa tujiongeze kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tamani sana tujiongeze kwenye kilimo cha umwagiliaji, kilimo chetu kikileta tija, kiwe kilimo ambacho hatumtegemee Mungu, na mwisho wa siku wananchi wetu wa kawaida wangeweza kunufaika zaidi. Asanteni sana.